Kaingia mbinguni. Na wewe.
Bila shaka unaposikiliza kitambulisho vile unajua kwamba ni wakati wa Tumaini la Milele. Msikilizaji, mtazamaji, dakika ni 6 ambazo zimekatika mwendo huu wa saa 2 asubuhi ya leo majira haya Afrika Mashariki, na kusabai kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumai mzima na buheri wa afya. Tayari nikosha kuguzia nikakwambia katika awamu hii tutakuwa najiunga naye mchungaji Bishop Anambo yuko nasi studioni, kwa hivyo nitakuwa namleta kwako hata tusabai atuombee kisha tusonge nalo katika Tumaini la Milele. Habari ya mchungaji asubuhi ya leo?
Salama sana, shukuru. Labda wewe?
Niko mzima, uko buheri wa afya?
Kabisa.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa salama, nikaenda vizuri, nikarejea vizuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu.
Amina.
Ya.
Karibu sana.
Na wewe studio unaendeleaje?
Niko mzima, Mungu anasaidia.
Asante sana.
Amen.
Waja nisalamie msikilizaji wetu popote pale alipo anaposikia Radio Samaritan. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tena ametupatia ili ya kwamba tukaweze kuonana pia kwenye studio ama ukaweze kusikia sauti kwenye studio ya Radio Samaritan. Huyu anayeongea ni Bishop Thomas Anambo Omoka wa Rehema, wa kanisa la Rehema Healing Ministries Kenya. Ningetaka niweke neno la maombi alafu nilete neno la Mungu na mwishowe tukabarikiwe pamoja. Wacha tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu ishie milele, nalinua jina lako, nalipa sifa sana wakati asubuhi ya leo. Ninasema ni asante kwa wema wako Bwana, umetupatia siku ya leo, tumeiona ni kwa neema. Nimefika kwenye studio kwa neno lako mtakatifu. Ninaomba unitumikie kama chombo na ufungue masikio yaliyo hai ya wasikilizaji wetu wa Radio Samaritan popote pale walipo, ili ya kwamba neno hili mfalme liwe la kuwajenga imani yao Masihi mtakatifu katika maisha yao. Baba, ndasema ni asante. Nitakase kwenye studio, unaweza, na ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Samaritan, ni hakika vile wimbo imesema mbinguni kuna uzima. Wakati unamwabudu Mungu kwa roho na ukweli na kumtegemea katika maisha yako, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye mamlaka. Na kama vile Yesu Kristo alivyosema kwenye maandiko yake ya kwamba tukimkiri atatulinda hapa duniani na atatulinda kule juu mbinguni baada ya kwenda kwetu kule juu mbinguni. Kwa hivyo ni hiyo dirisho kamili ya kwamba ni vyema tumkiri Kristo ama tumpokee Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili ya kwamba akaweze kutusimamia hapa duniani kwa miaka ambazo tumepewa kuishi hapa duniani. Na hata tutakapoondoka, vile anavyosema kwamba atakuja kulinyakua kanisa lake, ile wakati wa unyakuzi pia tukaende pamoja naye, tukaweze kuishi pamoja naye yale maisha ya milele. Kwa hivyo ni vyema tuwe na tumaini ya kwamba alienda na atarudi kutuchukua sisi. Siku ya leo nina ujumbe wa Mungu kwenye kitabu cha Ayubu mlango ni wa 14 kutoa mstari mdogo sana wa 7 hadi mstari wa 9. Naenda kuongelea kuhusu tumaini, kwa maana kipindi chetu pia ni tumaini la milele, na hapo penye nimekutaka kusoma pia nataka kupatia tumaini la maisha yako wewe ambaye unaendelea kukata tamaa kwa ajili ya yale ambayo unapitia. Ninajua unapitia mambo mengi katika maisha yako, najua unapigana na mambo mengi katika maisha yako, lakini wakati unakuwa na tumaini kwa Mungu, Mungu yeye si mwanadamu akasema uongo. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hakuna siku ambaye atabadilika, hakuna siku ambaye atashindwa. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka nikupe hilo tumaini kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 hadi mstari wa 9, na ningetaka nisome pamoja nawe alafu niweze kulifafanua. Linasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Narudia tena. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Na Mungu abariki neno lake.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Samaritan, nimesoma kwenye kitabu hicho ambacho ni kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 9.
Tunaona kwamba wakati Ayubu alipokuwa na majadiliano ama mahojiano kati yake na wale marafiki zake watatu waliokuwa wamekuja kumtembelea kwa wakati alipokuwa na msiba, alipokuwa na shida, Ayubu alikuwa amepoteza mali yake yote. Ayubu alikuwa amepoteza watoto wake. Ayubu alikuwa amepoteza vitu vyake vyote. Biblia inasema ya kwamba marafiki zake wakamwendea kumuuliza, ni lipi ambalo umemkosa Mungu? Ni lipi ambalo umelifanya mbele za Mungu ndiposa haya yote yamekupata katika maisha yako? Wakaongea mambo mengi sana kumwambia kwamba akaweze kujifichua ili akaweze kutubia dhambi zake, ili ya kwamba Mungu akaweze kumrudia. Biblia inasema kwamba kulikuwa na majadiliano ya muda mrefu kwa marafiki watatu wa mtumishi wa Mungu Ayubu. Lakini kwa yote Ayubu alikuwa anachunguza ni wapi ambako amekosea Mungu, ndiposa anayapata anayoyapata ama anayapitia anayoyapitia. Ayubu hakuwa anapata jibu. Na sana wakati asubuhi ya leo nimekuja kuongea na wewe ambaye uko katika hali hiyo ambayo ilimpata Ayubu wakati mmoja, na unashindwa ni wapi utatokea, ni wapi utaendea. Najua ya kwamba wewe umekaa kama Ayubu tena, watu wanakuuliza maswali kutokana na shida, kutokana na hali ambayo uko ndani sasa, kutokana na yale ambayo unapitia, vile Ayubu alivyokuwa anapitia. Biblia inasema kwamba licha ya kwamba Ayubu alikuwa mcha Mungu, lakini kuna mengi ambayo aliyapitia ambayo haikuwa sawa, na hata marafiki zake walisema kwamba hii si sawa, maana haifai kumfanyikia mtu ambaye anamwabudu Mungu, haifai kumfanyikia mtu ambaye anasema kwamba anamtegemea Mungu. Kwa hivyo kwa Ayubu ilikuwa ni ngumu sana kujieleza kwa marafiki zake wale watatu, ni yapi ambaye ametokelezea, ni yapi ambaye amemfanyikia. Asubuhi ya leo ninajua wewe ni mmoja ambaye umeshindwa hata kujieleza kwa wale ambao wanakuelewa. Kuna maswali ambayo watu wanakuja nao kwako kutokana na shida ulio ndani, kutokana na mateso unayopitia, kutokana na hali ambayo uko ndani, kutokana na hiyo magonjwa ambayo inakutesa. Kuna watu wanakuja mbele zako, wengine ni marafiki zako, wengine ni watu wa jamii, wengine ni wale ambao ulikuwa unatembea nao, ulikuwa unafanya nao kazi, ama ulikuwa unafanya nao biashara, ama ulikuwa unashiriki nao, ama ulikuwa unahudumu nao. Wanakuja kwako na maswali chungu nzima, unashindwa ni lipi nitakalojibu, maana yale maswali wanakuuliza mpendwa, hata uelewi jibu litapatikana wapi. Nataka nikupe tumaini sasa katika maisha yako. Wakati unaona ya kwamba mambo ni magumu, wewe wacha kuwa na wasiwasi. Wewe mtegemee Mungu aliyekuumba na Mungu aliyekufikisha mahali ambapo umefika hapo. Wakati alikuwa mangumu kwa Ayubu, Ayubu aliendelea kumtegemea Mungu. Maana Biblia inasema kwamba kila mtu alikuja na kuja mbele yake anamwambia, nilikuwa nachunga kondoo, lakini wakati adui alipokuja alizichukua zote akaziua zote, mimi ndio nimebaki kuleta habari. Tulikuwa tunacheza na watoto wako wote walifamiwa, mimi ndio nimebaki kuleta habari. Hivi vitu vyote vilimpata Ayubu wakati mmoja, akashindwa ni wapi nitaendea, akashindwa ni lipi nitafanya. Biblia inasema kwamba hata akafika mahali Ayubu mwenyewe mwili wake ukadofika, akaugua karibu afe, mpaka hata mke wake shetani akaingia ndani ili ya kwamba akaweze kumtusi, akaambia mume wake ambaye ni Ayubu akaweze kumtusi Mungu akapate kufa. Lakini hayo yote Ayubu alivumilia. Ndiyo hapo sasa kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7, Ayubu anaandika na kusema kwamba kwani yako matumaini ya mti uliokatwa. Kwa nini alikuwa anasema yako matumaini kwa mti uliokatwa? Kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba mwanadamu akifa amekufa, hakuna vile atajifufuka tena hapo akuja ajieleze, hakuna vile atajitokeza hapa ajieleze, anje kusema kwamba nilikufa hivi, kuna fulani ambaye aliyeniua. Hapana, itakuwa ni ngumu. Na ukumbuke ya kwamba Ayubu akisema mambo haya, Yesu Kristo alikuwa hajazaliwa hapa. Yesu Kristo alikuwa hajakuja hapa duniani. Mpendwa wangu msikilizaji, nisikize vizuri. Wakati Ayubu alikuwa anasema mambo haya ya kwamba yako matumaini ya mtu uliokatwa, lakini sio kwa mtu ambaye amekufa. Ni wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa hajazaliwa na hajakufa na kufufuka. Kwa hivyo Ayubu akakosa matumaini kabisa, akasema kwamba kama ningelikuwa mti ningelikatwa, ningelichipuka tena, lakini kwa sababu mimi ni mwanadamu, sijui ni yapi atakayonifanyikia. Mpendwa, mimi najua haya ni mawazo ambayo yako ndani ya maisha yako. Wakati umekumbwa na matatizo, wewe unadhani ya kwamba hiyo ndio mwisho wa maisha yako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hiyo sio ndio mwisho wa maisha yako. Yule aliyemfufua Yesu ndani ya wafu ana uwezo, ana mamlaka.
Ana nguvu za kipekee za kubadilisha maisha yako. Kuna shida ambayo imekupata mpendwa, umefika mahali unasema kwamba ni nani atakayenisaidia? Maana umejaribu wale ambao uliona kwamba wanaweza kuwa na msaada kwako, lakini mpaka sasa napoongea umegundua kwamba hakuna yote ambaye anaweza kusaidia. Kwa hivyo umefika mahali pa kukata tamaa na kuona kwamba haitawezekana. Nataka nikwambie, vile mti unavyokatwa na mwishowe ukishapata harufu ya maji pale kwa udongo inachipuka tena na kutoa miche zingine na kutoa matawi mengine. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ana uwezo na mamlaka. Yeye ni jana, leo na hata milele. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu asiyesema uongo. Kama utamtegemea wewe, mpendwa wangu, ambao unapitia hali ngumu ya maisha, yeye ni jana, leo na hata milele. Anaenda kubadilisha maisha yako. Anaenda kupigana na wewe, anaenda kupigana na wale watesi wote, anaenda kupigania na kukutoa katika hiyo hali ambayo ninaona umefungwa na mwovu shetani. Ninaona kwamba umekamatwa. Ninaona kwamba umekamatwa na ufalme wa giza. Ninaona kwamba adui ametangaza vita kwamba hataki usonge, hataki uendelee. Yako matumaini ya kwamba mti ambao umekatwa utachipuka tena. Mimi najua kwamba hiyo shida yako, kuna vile Mungu anaenda kupigania, kuna vile Mungu anaenda kutetea. Sitaki ukuwe na wasiwasi, sitaki ukuwe na hofu ndani ya maisha yako. Ile kazi Mungu alianzisha mwenyewe ataikamilisha. Ayubu alikuwa na mateso mengi, Ayubu alikuwa na machungu mengi, lakini ndani ya moyo wake alitazamia Mungu. Yaani ndani ya moyo wake alimtumainia Mungu. Na mimi asubuhi ya leo kwenye kipindi cha Tumaini la Milele nimekuja kukwambia kwamba kuna mmoja tu ambaye anafaa kutumainiwa, ambaye ni Mungu aishie milele. Kama utampa tumaini la moyo wako, yeye hata kuacha. Kama vile tu mti unavyokatwa, narudia kusema ya kwamba unakatwa na watu, mtu mwenye kukata ule mti anasema kwamba wacha nikate hii mti nikaweze kuutumia. Huenda akikata hana matumaini ya kwamba ile kisiki ambayo imebaki inaweza ikatoa miti zingine, inaweza ikatoa miche zingine. Lakini Biblia inasema kwamba wakati amekata na aondoke mahali hapo, anapoenda kukaa kwa muda fulani, ile kisiki ambayo aliacha, wakati mvua inanyesha, harufu ya ile maji pale kwa udongo inasababisha kile kisiki ambacho kilikatwa mti inaleta miti zingine, alafu haileti ile mti moja ambayo iliyokatwa. Alipokata mti alikata mti moja, lakini wakati kile kisiki kinaota kinatoa miti zingine mingi ambayo sio moja. Nataka nikwambia kwamba licha ya kwamba hiyo shida imekufamia, Mungu atakapoondoa hiyo shida atawachilia baraka mingi kuliko hiyo shida. Wakati hiyo magonjwa imekufamia, wakati Mungu ataondoa hiyo magonjwa, atakuongezea miaka mingi za kuishi kuliko yale zile miezi ama ule mwaka ambao magonjwa yalikuwa yanakutesa. Nataka nikupe tumaini la milele ya kwamba kwa Mungu kuna kila kitu. Wakati unaishi kumtegemea Mungu, wakati unaishi kumtafuta Mungu, wakati unaishi kumishia Mungu, maisha yako hayatakatwa na ishe. Nataka nikwambie kwamba hiyo kazi ambayo umefutwa haimaanishi kwamba hutaipata kazi. Hiyo biashara ambayo imeanguka haimaanishi kwamba hutafanya biashara tena. Nataka nikwambie hiyo ni baadhi ya mti ambao umekatwa maishani mwako. Lakini unapoendelea kumtegemea Mungu, unapoendelea kumwita Mwenyezi Mungu, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ni wangapi ambao walimtegemea na hawakuaibika? Huyo Ayubu ambaye anaongea habari zake ni yule Ayubu ambaye alimtegemea. Wakati walimcheka kabisa ndugu marafiki zake, wakamshtumu. Biblia inasema kwamba mwishowe wakamwacha peke yake, lakini bado wale marafiki zake ndio wale ambao Mungu aliwarudisha kwa Ayubu. Akawaambia kwamba yale mliomfanyia mtumishi wangu, nenda mnunue ndama, nenda mnunue ng'ombe, mkaende mkachinje pamoja, mkasherehekea na mtumishi wangu, maana yale mliodhania kwamba ndio mwisho wake, nimeshamrudia, nimeshamtendea. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanamuona Ayubu kuwa mwenye dhambi, Biblia inasema kwamba walirudi kwa Ayubu, wakaenda wakachinja ng'ombe, wakasherehekea pamoja, wakakula pamoja, wakasema asante kwa Mungu, maana Mungu alikuwa amemrejeshea Ayubu vyote alivyokuwa amevipoteza. Mungu alikuwa amemrejeshea Ayubu uzima, akaondoa yale magonjwa yote yalikuwa yanamtesa Ayubu. Asubuhi ya leo, mpenda wangu, Mungu ana uwezo wa kurejesha vyote ambavyo adui mwovu shetani alikuwa amevinyang'anya kwa maisha yako. Changu ni kukwambia kwamba jipe moyo na umtumainie Mwenyezi Mungu. Haijalishi kuna vita gani ambavyo unapigwa na adui, haijalishi kuna vita gani ambayo unapigwa na watesi wako. Mimi najua kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu aliye hai, yule Mungu aliyekuumba anakujua na kuelewa. Wacha kuwa na wasiwasi kwa maisha yako.
Kuna uwezekano ya kwamba njia zako zimefunga sasa. Kuna uwezekano ya kwamba kuna mahali ambapo hauwezi ukafika sasa. Singetaka kwamba ukose tumaini, ningetaka uwe na tumaini ndani ya moyo wako ya kwamba kwa Mungu yote inawezekana, kwa maana hakuna siku Mungu ameanzisha kazi na akakosa kuikamilisha. Kwa hivyo hiyo kazi nzuri ambayo Mungu ameanzisha ndani mwako mpendwa, ataikamilisha. Wacha kujidharau. Huenda miaka yako ni michache ama umezeeka una miaka mingi, alafu unasema kwamba siwezi nikafanya, maana hata miaka zangu asiniruhusu. Wacha nikwambie, Mungu ni Mungu wa Abrahamu. Abrahamu alibarikiwa akiwa na miaka mingapi? Abrahamu alitajirika akiwa na miaka mingapi? Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa sekunde moja. Wale waliokuona jana, wale waliokuona juzi, wakashangaa na maisha yako. Wewe mtegemee Mungu. Shida tulio nao ni kwamba tunashindwa kumtegemea Mungu. Tunadhani ya kwamba tulikuja hapa duniani kwa nguvu zetu. Tunadhani ya kwamba tulikuja hapa duniani kwa akili zetu. Yaani hatuoni Mungu. Mara mingi tunaona wazazi wale ambao walituzaa, lakini hatuoni Mungu aliyesababisha wale wazazi kukua na hata sisi kupatikana. Kwa hivyo akili zetu zote zinaishia kwa wazazi wetu. Hatumuonangi Mungu ya kwamba ndiye number one, ndiye wa kwanza aliyesababisha sisi kupatikana. Ningetaka nikwambie asubuhi ya leo hapa Radio Samaritan, kuna Mungu aliyetuumba, kuna Mungu anayelinda maisha yetu, kuna Mungu anayejalia kila mmoja kwa uwezo wake. Ningetaka tumtegemee huyu Mungu, ningetaka tumrudie huyu Mungu. Angalia vile mtumishi wa Mungu Ayubu, mke wake anamtusi, anamwambia kwamba mara ngapi utaendelea kumtegemea Mungu, Mungu ambaye hawezi kuokoa, Mungu ambaye hawezi kuponya, Mungu ambaye hawezi kusaidia. Ayubu aliongeleshwa na uchungu na mke wake, lakini kwa sababu Ayubu anajua yeye ni nani mbele zake Mungu, anaambia mke wake, kama kuna wale wanawake ambao ni wa shetani, wewe ni mmoja ambaye ni mwanamke wa kishetani, lakini mimi najua ya kwamba siwezi pokea mazuri peke yake kwa Mungu na nikose kupokea mabaya. Kwa hivyo mabaya na mazuri, hii yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na mimi sitamwacha Mungu kwa sababu ya mabaya ambayo nimeyapata, bali nitaendelea kumtukuza, nitaendelea kumsifu, maana sijui ni yapi ambaye ananiwazia mimi. Ningetaka nikukumbushe mpenda wangu, haijalishi ya kwamba ama haimaanishi ya kwamba wakati uko kwenye shida ati Mungu amekuacha. Haijalishi ya kwamba wakati uko kwenye magonjwa, unateseka na hali ya magonjwa, ati Mungu amekuacha. Kuna zingine Mungu anasiruhusu tu kusije kwa maisha yako kwa sababu ya kuonyesha kazi yake. Biblia inasema kwamba licha ya kwamba Ayubu aliishiwa vyote, mwili wake ukawa ni majivu, yani alikuwa na vidonda kwa mwili wote, mwili ukawa unanuka, akawa anajikuna, anatoka na jivu kwa mwili. Lakini haya yote haikumaanisha kwamba Mungu amemwacha. Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia shetani, nenda tu mtese, tesa mwili wake kabisa, chukua vyote alivyo navyo, lakini usiweze kuguza roho yake. Kuna uwezekano Mungu anaweza kutuma hata shetani kwako ili kujidhihirisha yeye, ili kutangaza ukuu wake, ili kutangaza kazi yake. Kwa hivyo mpendo, usivunjike moyo, wewe endelea kuwa na tumaini kwa maisha yako ya kwamba mti uliokatwa unaweza ukachipuka tena. Hiyo inayopitia ni mapito tu. Nataka nikwambie ni mapito tu. Narudia kusema ni mapito tu. Wewe ambaye umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe endelea kuwa na tumaini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu ni yule aliyefufuka, aliyeshinda mauti, siku ya tatu akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, na yeye ndiye aliyetupatia tumaini ya kwamba atakuja kutuchukua tena, ili alipo yeye nasi pia tuwepo. Kwa hivyo tukizidi kuwa na hilo tumaini, mpendwa wangu, hata shetani ainuke namna gani, hata shetani apigane namna gani, mimi najua Mungu ni mwaminifu. Mimi hata najua mimi Bishop Thomas Anambo, kuna yule shetani ambaye asiyetaka ninapokuja hapa kwa studio niweze kulihubiri. Ninapoingia hivi anajua nimeshaingia na anajua naenda kuharibu kazi yake. Kwa hivyo anachukua nafasi ya kupigana nami ili kunionyesha kwamba hauna uwezo. Lakini Mungu ni nani? Kwa hivyo hata wewe pia nakwambia Mungu ni mwaminifu, anajua watu wake. Mungu hata kuacha uteswe kupita kiwango. Mungu hata kuacha ugonjeke kupita kiwango. Biblia inasema kwamba Paulo akasema iko njia, Mungu atafungua mlango wa kuyapita hiyo majaribio. Mungu atafungua njia ya kushinda hiyo majaribio. Kwa hivyo kuwa na tumaini ya kwamba mti uliokatwa utachipuka tena. Hiyo shida iliyo ndani mwako mpendwa, hiyo ni baadhi ya mti ambao umekatwa maishani mwako. Hiyo mateso ulio nayo sasa, hiyo hali ulio ndani sasa, hiyo ni baadhi ya mti ambao umekatwa. Yaani kuna kitu kizuri ambacho kimeondolewa ndani yako ili ya kwamba uone ya kwamba Mungu hawezi saidia. Nataka uwe na tumaini la milele sasa hivi kwake Yesu Kristo, ya kwamba licha ya kwamba kimeondolewa hiki, ninajua ya kwamba Mungu atakirejesha. Licha ya kwamba ni mdhaifu siku ya leo, ninajua kesho nitapona. Licha ya kwamba nimeshindwa leo, najua kesho nitakuwa mshindi. Licha ya kwamba sijapata leo, najua kesho nitapata. Licha ya kwamba sijapata kazi leo, Najua kesho nitaajiriwa. Licha ya kwamba biashara vyangu viko chini leo, najua kesho vitainuka. Yaani nataka uwe na tumaini ndani yako ya kwamba kwa Mungu yote inawezekana. Wacha kuwayawaya, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kusubana kudhani ya kwamba umeshindwa, wacha kuona kwamba wewe ndiye mtu ambaye umeandikiwa utaishi hiyo maisha ya laana. Hapana, hakuna yeyote aliyeandikiwa ataishi maisha ya laana, wala hakuna yeyote aliyeandikiwa kwamba ataishi maisha ya tabu. Yesu Kristo alikuja kwetu ili sisi wote ambao tulikuwa tujiwezi tukapate kujiweza. Alikuja kwetu sisi ambao tulikuwa tu wanyonge akapate kutuinua. Na mnukuu mtumishi wa Mungu Paulo akisema Yesu Kristo alikuja kuvinua vile ambavyo vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Wewe ambaye unajidharau na kudhani ya kwamba hakuna siku utafanikiwa, mimi nataka nikwambie, unapomwamini Mwenyezi Mungu kuna mafanikio yanakuja mbele yako katika jina la Yesu. Yaani kuna hatua ambayo Mungu anaenda kupeleka. Vile ambavyo Ayubu amesema kuna mti unaokatwa na kuchipuka, kuna mambo yanachipuka ndani mwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Yaani kuna mambo Mungu anafanya kwa maisha yako. Anakutoa katika hiyo hali ambayo watu wenzako wamekucheka, wanasema huyu ameomba sana, amekuanga mchungaji, amekuanga na kanisa, amekuanga na ushirika. Angalia maisha yake, watoto wake wamefukuzwa karo ya shule, angalia yeye mwenyewe hajajenga, angalia ndoa yake inayumba yumba, hata hajapeleka mahari kwa kina bibi. Kuna mambo mengi wanakuongelea, na wewe umekuwa kwenye madhabahu, umekuwa mchungaji, umekuwa mtu ambaye umekuwa na heshima. Sasa ile heshima haiko tena kwa sababu ya majaribio ya mwovu shetani ambayo imewachiliwa maishani mwako. Ninakupa tumaini la milele asubuhi ya leo ya kwamba hayo ni mapito tu. Wewe endelea kumtegemea Mungu, wewe endelea kumtafuta Mungu. Huenda ulikuwa mtu mwenye heshima, ulikuwa na sifa mingi mpendwa. Huenda maisha yako mwanzo yalikuwa maisha mazuri, ulikuwa na utajiri mkubwa, ulikuwa na duka, ulikuwa na biashara, watu walikuwa wanakuja kununua kwako, watu walikuwa wanakuja kukopa kwako. Lakini napoongea sasa, biashara vimeanguka. Hiyo kazi umefutwa, hiyo ukulima imekwisha, hizo mifugo ulikuwa nazo zimeisha. Watu wanakucheka, wanasema huyu alikuwa anasema ameokoka, alikuwa anajiita mlokole, alikuwa anasema yeye anajua kuongea na Mungu, angalia maisha yake. Nataka nikwambie, hiyo sio ndio mwisho wa maisha yako mpendwa, hiyo sio ndio mwisho wa maisha yako. Hiyo ni mti tu ambao umekatwa, lakini unapoendelea kuwa kusikia harufu ya maji, Mungu anaenda kuinua maisha yako. Mungu anaenda kurudisha mahali penye ulikuwa, na hata akupitilishie ya kwamba akuinue zaidi. Wewe kuwa na tumaini. Nimekuja kukupa moyo, nimekuja kukupa tumaini. Hakuna aliyeanza na Mungu akashindwa, licha ya kwamba njia kwenda mbinguni ina vikwazo vingi. Vile nimeimba wimbo hiyo ya kwamba njia kwenda mbinguni ina vikwazo na visirani na vikiki, ni ukweli, njia kwenda mbinguni si rahisi. Maana unapotamania kwenda mbinguni, kuna yule adui mwovu shetani asiyetaka uende mbinguni, anaweka vikwazo kwenye barabara, anaweka vikwazo kwenye njia. Lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu, nataka nikwambie mpenda wangu, Mungu atatoa vikwazo vyote, Mungu atatoa visirani vyote, atarudisha maisha yako mahali ambapo alitaka yakuwe. Maana kila maisha ya mwanadamu ni Mungu aliyekusudia yawe, na Mungu mwenyewe anajua huyu mwanadamu atakuwa mtu aina gani. Hata mimi sijui mimi Bishop Anambo nitakuwa mtu aina gani, lakini tayari nilipozaliwa na mama yangu siku ya kwanza, Mungu alijua nitakuwa nani kwa hii dunia mpaka mahali penye nitafikia. Anajua mpaka siku yangu ya kufa. Nataka nikwambie, mtumainie Mungu, yeye ndiye akona siri ya maisha yako. Wewe dada unayenisikiza, wewe ndugu unayenisikiza, wewe mama unayenisikiza, mtumainie Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye akona siri ya maisha yako. Yeye ndiye anajua ni miaka mingapi ambayo utaishi hapa duniani. Yeye ndiye anajua ni yapi utakayopitia. Yaani utakayopitia yote, yawe mabaya yawe mazuri, Mungu mwenyewe anajua. Anaambia Waisraeli, mimi niliwajua na nilisema kwamba nyinyi ni wangu, licha ya kupita kwenye maji mengi. Hebu msikufe moyo wala msitayarike, mimi niko pamoja nanyi. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, mimi najua ya kwamba unapita mapito mazito kama yale ambayo Ayubu alipitia, na kama vile alivyosema kwamba mti ukikatwa utachipuka tena. Nataka nikwambie hayo unaopita ndani mpendwa, ni mapito ya muda mdogo. Wewe piga magoti chini, mtegemee Mwenyezi Mungu, lisome neno lake Mwenyezi Mungu, abudu Mwenyezi Mungu, mwimbie nyimbo za sifa, mwimbie nyimbo za ibada. Mungu mwenyewe anajua alikokutoa na anajua anakokupeleka. Yeye anajua kwa nini alisababisha uzaliwe. Wacha kukosa tumaini, wacha kukata tamaa. We ambaye unaugua, umeenda kwa hospitali, umeambiwa uko na kansa, hiyo kansa imefika stage 4 ambapo haina msaada mwingine kabisa, hasa ni kungojea kufa. Wamekuweka kwenye painkiller, unasimeza painkiller, unahangaika kila kuchao, maisha yako imesoroteka, mawazo yako inaona kaburi. Mpendwa, wacha kuona kaburi. Yesu anasema yeye ni ufufuo. Hata ukifa mpendwa wangu, haimaanishi kwamba umepoteza, maana Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hivyo mpendwa wangu mpendwa, hata kama uko stage 4, na kuletea Yesu Kristo.
Ya kwamba kuna mti uliokatwa unaweza ukachipuka. Kupitia kwa mahubiri haya unaweza ukafunguliwa, hiyo kansa ikakuondokea, ikakauka ndani yako, maana hakuna jambo asiloliweza Bwana. Nilipokuwa hapa Jumanne iliyopita nilikwambia kwamba hakuna asiloliweza Bwana, mambo yote Yesu anayaweza, na ningetaka ukuwe na tumaini hilo ya kwamba haijalishi una kansa, haijalishi umerogwa, haijalishi ni mangapi umefanyiwa, haijalishi umetumia nguvu za majini, haijalishi umetumia nguvu za mapepo, haijalishi wale waganga wa kienyeji wamekoroga madawa yao, wamefunga njia zako, wamekuwekea magonjwa ambayo haina tiba. Nimekuletea tumaini la milele sana wakati mchana wa leo ya kwamba Yesu ana uwezo wa kukuinua tena, Yesu ana uwezo wa kukurudisha tena, Yesu ana uwezo wa kukujenga tena. Wacha kusubana, kuchanganyikiwa. Kuna tumaini la milele kwa kwamba Yesu ni yote ndani ya yote. Kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Nataka ujue ya kwamba hiyo mapito yako ni mti umekatwa, mpendwa. Wacha kusubana kurudi nyuma. Mimi nawaona watumishi wa Mungu wenye imani, wakina Petero, wakina Paulo. Petero amefika mahali anakosa tumaini mpaka anasema kwamba nataka kurudi kwa bahari kwenda kuvua samaki, lakini wenzake wanamwambia hapana, Yesu tuliyemuona ana uwezo. Na kweli alipokuwa na subira na kuvumilia, Mungu alitenda makuu katika maisha yake. Hata we mpendwa ambaye umechoka, naona unakata tamaa, naona unataka kurudia maisha yale ya kwanza, yale maisha yaliyokuwa machafu, yale maisha yaliyokuwa ya nasa, ninakuonya wachana na hiyo. Mungu anakujua, hiyo ni mapito tu. Wewe mtegemee Mungu, wewe mwishie Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa, usipunguze imani, usipunguze imani ndani ya mwendo wako, kwenye maombi yako, ndani ya kazi yako, ndani ya biashara yako. Kwa hiyo ndoa, usikate tamaa. Ninaona ndoa inayumba yumba, imekuwa ni ndoa ya vikwazo, imekuwa ni ndoa ya vita, imekuwa ni ndoa ya maneno, imekuwa ni ndoa ya aibu, imekuwa ni ndoa ya vitina. Nataka nikwambie mpendwa, usikate tamaa. Yule Mungu aliyekuingiza kwa hiyo ndoa anakujua vema, alijua utapitia hayo, alijua utapitia hayo, lakini hayo yote unapitia mpendwa, ili uyashinde. Haifai kukushinda, inafaa uyashinde. Hayo mazito yote mpendwa unayoyapitia kwa maisha yako haifai kushinde wewe, inafaa uyashinde. Maana sisi wana wa imani, sisi wana wa imani ambao tu walogole, majaribio yetu mpendwa ndiyo mtihani wetu. Kwa hivyo hiyo kama majaribio ikiwa ndiyo mtihani, haifai ya kushinde wewe, inafaa uyashinde wewe, na utaishinda kwa kuliamini neno la Mungu. Utaishinda kwa kumtegemea Yesu Kristo, maana yeye hakuna siku alishindwa. Alikuja hapa duniani akaishi miaka 33 na nusu, lakini kwa yote hayo mpendwa, hakuna siku Yesu Kristo alishindwa. Popote alienda, Biblia inasema kwamba aliyatenda mema. Kwa hivyo kama alitenda mema, basi tumtegemee. Kama alishinda Yesu, basi tumtegemee. Alafu mwenyewe amesema kwamba aniaminie mimi hata kufa, badala yake ataishi. Hii ni kumaanisha kwamba tutakufa kwa mwili wa kawaida huu, mwili huu haribikao, tutatoka ndani, lakini kuna mwili wa milele ambao tutaingia ndani. Kwa hivyo kifo si kitu, kwa maana lazima tutoke kwa huu haribikao na tuingie kule usioharibika. Kwa hivyo hatuhofii kifo, tunahofia kwenda jehanamu, mahali ambapo kuna mateso ya milele. Kwa hivyo hatuhofii kifo, tunahofia tu ya kila mateso ambayo tutakuja kuipata baada ya kutoka huu haribikao. Kwa hivyo mpendwa, weka uhusiano ulio mwema na Kristo Yesu, hata kama huu haribikao utatutesa, utaugua kwetu, utatufanya tuwe maskini, lakini ule usioharibika tukiingia ndani tukaishi pamoja na Yesu miaka na miaka, milele na milele. Amina. Wacha kukosa tumaini. Asubuhi ya leo nimekuja niombe na wewe. Nimekuona umekosa tumaini, nimekuona unawacha njia kwa sababu ya mateso haya. Hiyo ni mapito tu, hiyo ni mapito tu. Endelea kumtegemea Mungu. Mimi sitaki kuyumbisha imani yako. Ile kazi nzuri aliyeanza na wewe baba ataikamilisha. Mama nisikize. Wacha kufikiria kuua, wacha kufikiria kunyonga, usifanye hiyo abortion. Hiyo mimba Mungu alikuwa na sababu ipate, hata kama umeipata kwa njia tatanishi, ni Mungu aliyetaka upate. Ni matajiri wangapi ambao wako na pesa, wao ni mamilionea, wao ni mabilionea, lakini wanatamani kupata mimba, imekuwa ni ngumu. Hata wameenda kwa madaktari wafanyie kila ujanja ili wakaweze pokea mimba wazae, lakini imekuwa ni ngumu. Lakini wewe umejaribu tu kidogo, ulidhani kwamba ni mchezo, ukafanya mchezo tu, ukapata siku hiyo ya kwanza ndio umepata mimba. Unafikiria kuchukua madawa, unafikiria kwenda kuona daktari, uende ufanye abortion ili ya kwamba itoke. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unataka kutoa rais wa Kenya wa kesho kwa sababu ya wasiwasi ulio nayo. Nataka nikwambie, kilicho mwanzo kina mwisho wake, lakini Yesu ni milele na milele. Wewe mtumainie Yesu kwa hiyo shida ulio ndani. Wewe mtumainie Yesu kwa mapito ambayo amekupata. Wewe tumainia Yesu kwa mateso ambayo unapitia. Wewe tumainia Yesu kwa hiyo shida ambayo uko ndani. Wewe Tumainia Yesu kwa hiyo hali ulio ndani. Usimwache Yesu ukamwasi kwa sababu ya wasiwasi. Hiyo hofu isikutenge na Yesu Kristo. Hiyo hofu isikuache, isikufanye ukakimbia uwepo wa Bwana. Hiyo hofu isikufanye ukakimbia ahadi ya Mungu maishani mwako. Kuna ahadi ambayo Mungu amefanya na wewe. Kuna agano ambalo Mungu amefanya na wewe. Wewe ambaye umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimekuletea tumaini la milele ya kwamba kuna tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba utachipuka tena. Kwa hivyo hayo yote unayoona kwamba ni mapito, ninakuja kutangazia asubuhi ya leo, si mapito, ni Mungu amekusudia ya kupate. Hata kama uko katika hali ngumu. Hebu mwangalie mtumishi wa Mungu Yusufu. Ni mangapi ambayo Yusufu alipitia kwa maisha yake, hata akajidharau na hata watu wa ndugu zake wakajua kwamba huyu hataweza faulu. Lakini kwa kila mapito, kumbe Mungu alikuwa anamwandaa mpaka mwishowe anaenda kuwa overseer, anaenda kuwatetea na kuwasimamia ndugu zake, mpaka mwishowe anasaidia na kuliokoa taifa la Israeli. Dada yangu, ndugu yangu, hapo penye uko unasikia sauti hapa kwenye Radio Samaritan, ninakupa moyo, ninakupa tumaini. Wewe endelea kumtegemea Mungu. Mimi naona unalia, lakini kesho utafurahi, utacheka. Ninaona una huzuni, kesho naona ukiwa na furaha. Ninaona unaugua sasa, mimi naona kesho ukiwa mzima ukitembea, watu wakishangaa na wewe. Ninaona saa hii unaombaomba, mimi naona kesho wewe ukijengea watu manyumba. Naona wewe kesho ukibariki watu. Wewe mtegemee Mungu, yeye anajua anachokuwazia. Anaambia Yeremia, nina mawazo ninayowazia Waisraeli, sio mawazo mabaya, ila mawazo mazuri. Wewe wacha kukosa tumaini, wewe mtegemee Mungu. Amekupatia uzima kwa sababu, amekuamsha kwa sababu, amekuweka hapo ulipo kwa sababu, amekuweka kwa hiyo hali kwa sababu. Nataka kuomba na wewe, wacha kukosa tumaini. Iko tumaini kwa mtu uliokatwa. Mimi najua umekatwa leo, lakini kesho unachipuka. Ninajua umekosa leo, lakini kesho unapata. Ninajua wewe ni mgonjwa leo, lakini kesho unapona. Najua leo uko chini, najua kesho utakuwa juu. Wacha kukosa tumaini. Wacha mpenda wangu anapoweka wimbo, wimbo unapoimbwa mpendwa, anja kuweka imani yako pamoja. Mimi nataka Yesu aseme na moyo wako, nataka Roho Mtakatifu aseme na moyo wako, ili ya kwamba siku ya leo kuwe na kitu ambacho kitabadilika kwa maisha yako, vile Ayubu alivyoshinda. Na kutakia ushindi asubuhi ya leo, na kutakia ushindi asubuhi ya leo. Hata kama mapepo ilikuwa imekataa nisihubiri, ninashukuru kwa sababu nimeshalihubiri ya kwamba Mungu anabadilisha maisha yako, ya kwamba Mungu anasimama na wewe, na saa ndio hii. Sikia hiyo wimbo inayoletwa mpendwa. Baada ya wimbo nakuja kuomba na wewe. Ni lipi unavunjika moyo kwalo mpendwa? Nataka nikwambie Yesu anaweza, kwani yako matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Pokea hiyo wimbo.
Na vikwazo vingi, inahitaji imani, kufunga na kuomba. Bila hiyo mpendwa, huwezi ingia kule.
Moyo wangu wakuhitaji Bwana, niishi nawe milele Bwana. Dunia kuna vikwazo na dhiki, bila wewe siwezi, nahitaji mwongozo wako. Bila wewe siwezi, nahitaji mwongozo wako.
Njia ya kwenda mbinguni ina vikwazo vingi, inahitaji imani, kufunga na kuomba.
Bila shaka ni tumaini la milele, msikilizaji na mtazamaji. Tayari dakika 39 hapa mwendo huu wa saa 2 asubuhi ya leo, majira haya ya Afrika Mashariki. Shukrani za dhati kwa wewe unayefuatilia neno hili kwa redio yako pale ama kwa mtandao, ukiwa kwenye simu yako pale. Natumai kwamba unazidi kubarikiwa na unazidi kupata kile ambacho kimekusudiwa kufanyika katika maisha yako siku ya leo. Asante sana Mami Florence Nekese, na kuona unasema unafuatilia na pia unabarikiwa. Charles Luanga, I see you, thank you so much. Alafu pia hapa katika jumbe anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Delvis na Bishop, huyu ni Pastor Jonas Temo wa Isirulu, asante kwa ujumbe wa tumaini na imani na urejesho. Anasema umemjenga na kumbariki, Mungu azidi kujaza mtumishi wa Mungu. Labda tupokee simu mbili tatu, kisha mchungaji atakuwa naomba nasi. Samaritan Radio, hello.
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 Delvis na Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Amina.
Catherine Rabori, Mwenyezi Mungu azidi kuinua pasta.
Amina.
Uniombee.
Naam. Asante sana mami, barikiwa sana kutokea sehemu za Raburi pale. Natumai kwamba unazidi kubarikiwa. Anasema ni Jose akiwa Ebusubi, Anabarikiwa pia naye amebarikiwa na neno. Samaritan Radio, hello.
Bwana Yesu asifiwe. Deli.
Amina.
Salimia mchungaji,
Nimepokea kwa jina la Yesu.
nimebarikiwa, tuko pamoja.
Asante sana. Thank you so much Mami Blessing Stabelo Wano, na kuona ukiwa si huyo, nasema pia na unafuatilia na unabarikiwa asubuhi hii ya leo. Aha, anasema Bwana Yesu asifiwe, nafuatilia kipindi vizuri, Tumaini la Milele, na anazidi kubarikiwa sana sana. Sema salimia sana askofu. Huyu ni Sara Anyona akiwa Elukongo. Samaritan Radio, hello.
Halo Samaritan Radio.
Hello.
Delisi, habari ya asubuhi tena.
Njema.
Salimia mchungaji.
Nimepokea.
Niambie mmebarikiwa sana, Mungu akuongezee mchungaji. Nimesikia mahubiri yake.
Amen.
Amina.
Asante, ushinde siku njema.
Amen.
Asante mami, barikiwa sana. Ni fahari yetu kujua kwamba unabarikiwa na neno kila wakati, maana ni ujumbe kutoka kwa Mungu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naregesha usukani kwake mchungaji, ataomba nasi alafu atatupa mwelekeo wa kanisani baadaye. Karibu mchungaji.
Kwa hivyo mpendwa wangu ambaye umesikia mahubiri haya kwenye kitabu cha Ayubu 14 kutoa 7 hadi 9 kuhusu ya kwamba kuna matumaini ya mti uliokatwa. Ningetaka nikwambia kwamba wewe mtegemee Mungu tu na ukaweze kuamini ya kwamba unapoomba atafanya, unapoomba atatenda. Mimi nimemuona Mungu kwa miaka mingi, nimemuona Mungu kwa miaka mingi, nimemuona Mungu kwa miaka mingi. Narudia, nimemuona Mungu kwa miaka mingi na hakuna siku nimejutia. Tangia Mungu aliponiita hizo miaka mpaka leo sijajutia lolote. Mungu alinipata kwa nikiwa kijana mdogo sana, miaka 16. Mpaka leo nimezeeka, niko na Mungu, sijaijutia hata siku moja. Kwa hivyo nakwambia hata wewe ambao unamfuatilia Mungu, pengine umeanza juzi ama umekaa kwa wokovu pengine miaka 10, miaka 20, miaka 5, mwaka moja, miezi 2. Sisi tumekaa kwa hii wokovu miaka mingi na tuna matunda ya wokovu, tuna ushuhuda kwenye vinywa vyetu, mioyo zetu zinamtukuza Bwana kwa umbali ametutoa mpaka mahali penye tuko. Tunajua bado kuna mengi makubwa anaenda kuyafanya. Kuwa na tumaini la milele kwa moyo wako, kwa maisha yako, ya kwamba Yesu anaweza kila jambo. Nataka niombe na wewe. Wewe ambaye una mahitaji mbalimbali, wewe ambaye una shida mbalimbali, wewe ambaye ni mgonjwa. Amini tu hapo penye uko, amini tu hapo penye uko. Mungu anaweza kila jambo. Napoenda kuomba analiweza, anajua kila jambo. Wacha niombe. Baba mtakatifu, Mungu ishie milele, nalinua jina lako sana wakati huu. Nimeshalihubiri neno lako Bwana kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 9, mahali ambapo Ayubu anasema anajua kuna matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Mimi najua huyu dada kuna yale amekatwa ndani yake, najua huyu ndugu kuna yale amekatwa ndani mwake, lakini kwa sababu anaishi kukuamini, unaenda kumfanya achipuke tena na aendelee kuzalisha kwa zaidi, kwa maana wewe ni Mungu wake. Ninamweka mikononi mwako. Ninatangaza Baba, unanyosha mkono wako, unamguza huyu mpendwa, unawachilia neema yako juu yake Bwana, ili ya kwamba yote anayopitia Mungu wa majeshi ukapate kuyafanya kuwa rahisi. Baba, ndasema ni asante. Kama kuna yeyote ambaye anasikia sauti hii naye ni mgonjwa ndani ya mwili wake, ninamtakia afya iliyo nzuri sasa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Ninabomoa kila aina yote ya madhabahu ya mwovu shetani ambayo imejengwa ndani yake kisiri, ili ya kwamba asifaulu katika maisha. Hiyo madhabahu naibomoa sasa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza ukuu wako Baba yangu, hebu fungulia kila mmoja mtakatifu, naye pia akaweze sherekea, akaweze furahia. Baba, nasema ni asante. Wape uzima wa kweli na wape amani na wape furaha ya kweli ndani ya maisha yao. Simamia ndoa zao, simamia familia zao, na wale watoto ambao ni wanafunzi nao pia simamia masomo yao. Baba, nasema ni asante. Na walio watumishi wako Bwana, nao pia linda imani yao na utawale huduma wao Bwana, na upanue maono yao, maana wewe ni Jehova. Yale hatuyawezi unayaweza, na ni kwako Yesu Kristo Baba ninaomba na takuamini.
Amen, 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 amen. Kwa huo muktadha, labda tupate mwelekeo kanisani.
Kwa hivyo mpenda wangu, kama pengine hujainisikiza kwenye studio ama hujajua ni nani anahudumu, aliyekuwa anahubiri ama mwenye kipindi cha Tumaini la Milele kwenye Radio Samaritan, ndio huyu anaitwa Bishop Thomas Anambo Omoka. Natoka sehemu za Luanda, Msigale sublocation. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nina huduma ambayo nimeuanzisha hapa Kenya, huduma ambayo nilianzisha mwaka wa 1998. Una miaka zake karibu miaka 28 hapa Kenya.
Huduma huu unapatikana pale maeneo ya Ebusighare. Tulikuanga pale Luanda, pale Mbwaro, ukielekea Ebusakami Junction, tulikuanga pale kwa karibu na hiyo bangi ya Kenya Women, lakini mwaka 2022 Mungu alitusaidia tukapata uwanja tukaununua, tumemjengea Mungu madhabahu pale Ebusighare Epanga, karibu na hospitali yetu ya Epanga. Mungu anatenda makubwa pale. Kwa hiyo kanisa, njoo mwenyewe ujionee. Mimi huwa sipendi kujigambagamba kwa redio, maana vitu hivi tumewachia watoto. Mungu anafanya mambo yake pale kanisani kwetu, Rehema Healing Ministries. Njoo mwenyewe ujionee yale matendo makuu ambayo anatenda Mwenyezi Mungu kwa madhabahu pale kupitia kwa watumishi wake. Pale kanisani siko mtumishi peke yangu. Mungu amepitia kwangu, amezalisha watumishi wengi. Kuna watumishi aina mbalimbali ambao wanakamilisha utatu wake Mwenyezi Mungu, ambao wanakamilisha huduma hiyo tano ambayo Mungu aliachilia ndani mwetu. Kwa hivyo njoo pale kwa madhabahu yetu Rehema Church pale Panga, tunakuwa na ibada kila Jumatano. Jumatano mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 10 ya jioni tuna mkutano wa revival mara pale, na kila Ijumaa tunakuwa na mkesha wa usiku. Kama mkesha uliopita Mungu amefanya makubwa. Kuna yule ambaye alikuja pale amekuwa mgonjwa zaidi ya miaka 3, lakini alitoka pale amepona na mpaka leo ni mzima, anakula na kunywa, anafanya kazi zake. Tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo njoo pale kwa madhabahu yetu Rehema Church Ipanga kwa mkesha wetu Friday na ibada revival Wednesday, utabarikiwa sana. Jumapili tunakuwa na ibada ya vijana asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 2, saa 2:30 hapo tuna maombi. Kutokea saa 2:30 hapo mpaka saa 3, saa 4 hapo kuna ibada ya vijana inaendelea. Kutoka saa 4:30 mpaka saa 8 kuna ibada ya watu wote. Mimi huingia pale majira ya saa 6 na kazi yangu ni kulihubiri na kuajilia deliverance kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo wewe huenda uko na ugonjwa ambao umetembea kwa hospitali miaka mingi, wamekuambia ugonjwa ipatikani, hebu njoo ujaribu Yesu, Yesu wetu, Yesu wetu pale Rehema Church. Una mashida mingi ambazo zimekumba maisha yako, njoo pale ukajaribu Bwana Yesu uone kama anaweza ama hawezi. Kuja tu pale, usikuja hakuna kitu tunalipisha, wala hakuna msimati tutakwambia ununue, wala hakuna ile anointing oil ambayo tutakwambia ununue, wala hakuna maji ambayo tutakwambia ununue. Tutakupatia jina la Yesu peke yake na litafanya kazi kwa maisha yako. Sina la ziada, mimi nataka niondoke kwenye studio. Nimekukaribisha kwa ibada zetu, Mungu akaweze kujalia neema yake. Mwisho ni kwamba kuna gari ambayo tumenunua aina ya Nissan ambayo ni vani yetu ya church, imeandikwa Rehema Healing Ministries, na hii namba ambayo wanapeana kwa studio kila mara imeandikwa hapo kabisa na herufi kubwa kwa hiyo gari, ya kwamba ukiona hilo gari ingia ndani, kuja kanisani Jumapili, njoo uombe na sisi. Kwa hivyo sina la ziada, nimekukaribisha kwa ibada zetu, njoo tuombe na wewe, tuone kwamba Mungu atafanya nini, na Mungu akubariki na akubariki kabisa.
Amen.
Namba yangu ya simu kama hauna ndio hiyo 0722142362. Narudia, kama huna namba yangu ya simu ni 0722142362. Karibu sana kwa huduma wa Rehema Healing Ministries under Bishop Thomas Anambo Omoka. Mungu akubariki sana.
Asante pia nawe Mungu akubariki. Amen.
Kuziosha kwa neema za.